Hali nchini Niger ambako hali ya sintofahamu inaendelea kuikabili nchi hiyo kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa madarakani rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Bazoum, huku jumuiya ya kimataifa ikiapa kutotambua utawala mpya wa kijeshi. Jumuiya ya kiuchumi ya mataifa magharibi ECOWAS pamoja na mtawala wa kikoloni wa taifa hilo Ufaransa zimetishia kutumia nguvu ya kijeshi dhidi ya utawala endapo hautamrejesha mara moja madarakani Rais Bazoum. Juu ya yanayojiri nchini humo anaarifu Bruce Amani.
Utawala mpya wa kijeshi nchini Niger umeituhumu Ufaransa kwa kutaka kuingilia kijeshi ili kumrejesha madarakani Mohamed Bazoum. Hayo ni wakati mivutano ikiendelea kuongezeka kati ya nchi hiyo na mtawala wake wa zamani pamoja na nchi jirani. Wanajeshi hao waasi kupitia Kanali Amadou Abdramane waliishambulia Paris kwenye televisheni ya taifa.
Dans sa ligne de conduite allant dans le sens de la recherche des voies et moyens pour intervenir militairement au Niger, la France, avec la complicité de certains Nigériens, a tenu une réunion à l'état-major de la garde nationale du Niger pour obtenir des autorisations politiques et militaires nécessaires.
Anasema katika kutekeleza sera yake ya kutafuta njia za kuingilia kijeshi nchini Niger, Ufaransa kwa ushirikiano wa baadhi ya watu wa Niger ilifanya mkutano katika makao makuu ya jeshi la Niger la ulinzi wa taifa ili kupata vibali muhimu vya kisiasa na kijeshi. Ufaransa ilijibu jana usiku, huku waziri wa mambo ya kigeni Catherine Colonna akikanusha tuhuma hizo na kuongeza kuwa bado inawezekana kumrejesha Bazoum madarakani. Rais Emmanuel Macron ameapa kuchukua hatua ya haraka na kali ikiwa raia wa Ufaransa au maslahi yake yoyote yatashambuliwa baada ya maelfu ya watu kuandamana nje ya ubalozi wa Ufaransa mjini Niamey. Na katika ishara ya kuongezeka mvutano wa kikanda, serikali za kijeshi za Mali na Burkina Faso zimeonya jana usiku kuwa uingiliaji wowote kijeshi nchini Niger utazingatiwa kuwa tangazo la vita pia kwa nchi zao. Akizungumza kwenye televisheni ya taifa, Kanali Abdoulaye Maiga, waziri wa tawala za mikoa na ugatuzi wa serikali ya kijeshi ya Mali, alionya kuhusu madhara makubwa ya uingiliaji kijeshi nchini Niger ambayo yanaweza kuidhoofisha kanda nzima.
Les gouvernements de transition du Burkina Faso et du Mali, 1. Expriment leur solidarité fraternelle celle des peuples burkinabés et maliens au peuple frère du Niger qui a décidé en toute responsabilité de prendre son destin en main, d'assumer devant l'histoire la plénitude de sa souveraineté.
Anasema serikali za mpito za Burkina Faso na Mali zimeelezea mshikamano wao wa kidugu na watu wa Mali na Burkina Faso na ndugu zao wa Niger ambao wameamua kwa hiari yao wenyewe kuchukua hatima yao mkononi na kuchukua mamlaka yao. Aidha, amesema wanakataa kutekeleza kile walichosema ni vikwazo haramu na vya kikatili dhidi ya watu na maafisa wa Niger. Bazoum, mshirika wa nchi za magharibi ambaye alichaguliwa kidemokrasia miaka miwili iliyopita kwa mara ya kwanza tangu nchi hiyo ilipopata uhuru wake, aliondolewa madarakani Julai 26 na kikosi chenye nguvu cha ulinzi wa rais. Mkuu wa walinzi wa rais Jenerali Abdurrahman Tiani alijitangaza kiongozi mpya, lakini tangazo hilo limepuuzwa kimataifa na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imempa wiki moja kukabidhi madaraka kwa Bazoum. Tayari watawala hao wa kijeshi wameanza kamata kamata ya watu wanaoonekana kumuunga mkono Bazoum. Hapo jana wanachama 180 wa chama tawala cha Demokrasia na Ujamaa PNDS walitiwa nguvuni. Waziri wa nishati Mahman Sani Mahmadu, waziri wa madini Usaini Hadizatu na rais wa chama hicho cha PNDS Fukamoye Gado ni miongoni mwa waliokamatwa. Msemaji wa chama hicho Hamid Ngade amesema waziri wa mambo ya ndani Hana Amadu Suley, waziri wa uchukuzi Umaru Malam Alma na naibu wake Kala Mutari pia walikamatwa na viongozi wa mapinduzi. Umoja wa Ulaya umelaani kukamatwa kwa mawaziri hao na kutaka waachiliwe huru mara moja.